Niseme leo hadharani, our former director of intelligence, a man I respect very much, retired General Philip Kameru, he used to tell us kwa security, anatuambia, unajua, we don't have bullets for 55 million Kenyans. You people who have responsibility must find a way of finding solutions by talking to Kenyans, even when they are in the opposition. Sababu hatutaki kuchafua nchi yetu. That's why my first point today is to advise our leaders. You might be very happy today, ufikiri we uko na nguvu sana, we ni mtu mkubwa. Mumeona hii kiburi vile mnaona hapa, mandege nini, kujipiga kifua. Tumekuwa na by election, hata Mheshimiwa Magara nikiwaambia vile tulikuwa tunaambiwa pale kwa by election, sisi ndio serikali, tutaiba kura, tutafanya nini? I want to be very honest with you. Siku moja utashangaa sana. Saa ile unatafuta ndege kutoroka. Because huwezi kusukuma wananchi mpaka beyond the wall. Na tena, let me say something I ordinarily would not say because the press is here. If I was advising this government, and people here, political scientists like Mheshimiwa Gachagua here and Kagwanja and the rest can agree with me, you are radicalizing this country to a point where you won't be able to control it. The anger down below, mimi sijui wanaishi wapi. The anger down below, ile hasira iko na wananchi saa hii. Ama viongozi nasema uongo? Si nyinyi mnakutana na wananchi kila wakati? When you listen to wananchi very carefully, tukienda kwa mikutano, hata nimekuwa nikienda kwa mikutano. 2 weeks ago nilikuwa Coast. Naongea na viongozi, unasikia vile viongozi wanaongea. As a leader, na niwaambie tu ukweli, tuko kwa kanisa. As a leader, unasikia hiyo maneno wananchi vile wanaongea, unajiuliza viongozi wetu wanajua hii mambo? Sasa hii ni kama wale ambao walikuwa wanakaa kwa ile meli inaitwa Titanic, wanakunywa wine kule juu na dance na magirlfriends wao, na meli ikasink, na ikisink mutasink na huyo girlfriend na wine yako na kila kitu mutasink. I'm telling you, we are playing with the country. Hawa viongozi wetu tuwaambie, tunacheza na nchi vibaya sana. Ya pili, mnajua.